Tumesomba kila kitu. Makombe kwetu sisi msimu huu yamekuwa kama karanga. It means TFF wakisema kwamba wanatuwekea hata wasichana wenye mimba hapo, tutachukua alafu tutawaambia kaeni hapa, zaeni watoto tutalea, hatuachi kitu. Na kuthibitisha hilo ndo hili hapa ambapo watu walikuwa na matumaini na Sopu, lakini imekula kwao. Na Sopu mwenyewe leo ameweza kutulizwa, ameonyeshwa kwamba hautaifunga tena Yanga, na mimi niseme ilitokea kama nafasi ya yeye kupata. Unajua Mwenyezi Mungu akikupa ni njia rahisi tu, na mwisho wa siku tukishatambua kwamba Mwenyezi Mungu amekupa ya kwako imepita, basi tunazuia, huwezi kupata tena. Ndicho kilichomtokea Sopu, na alijikanyaga alipoanza kujimwambafai. Hii Yanga bwana, usiifunge mara mbili utapotea.
Hii Yanga hii.
Yes.
Bwana, wachezaji wamejitahidi kuanzia msimu mzima mpaka leo hapa ambapo panafikia. Pengine ni pongezi gani ambayo na
Kwanza nisikilize bro, kwanza ninawapongeza sana wachezaji wetu wote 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 wote, kwa sababu tulikuwa na paredi sijui juzi hapa, alafu kwanza tulikuwa na mechi mbili mfululizo za Mbeya kule, wakarudi ghafla na paredi, wakawa na uchovu mwingi. Kuja hapa wametumia ndege sijui ya kutoka wapi mpaka wapi, wamekuja hapa na gari. Mwisho wa siku ni kwamba tulikuwa tuna wasiwasi kidogo, lakini wamba wameupiga mwingi. Nimeangalia pale kati muda pamoja na Aucho, wamekichafua vibaya. Kwao niseme tu kwamba tunawapongeza wachezaji wetu na popote walipo Mungu awabariki sana. Lakini vile vile ni kwamba tumecheza mpira mzuri na hakuna fainali ambayo iliwahi kuwa nyepesi, lakini unapokuwa na timu nzuri, unapokuwa na timu bora na kikosi kinachoeleweka na mshahara unatoka kwa wakati, wachezaji wanalala sehemu nzuri, wanapata masaji, wanawekwa sawa kisaikolojia, lazima upate ushindi. Achana hao wengine ambao wanalipwa kwa kusuasua, achana hao wengine ambao mpaka sasa wanajikomba komba wapate wapi namna ya kuweza kufanya usajili. Sisi tumejipanga msimu ambao unakuja, kwa sababu msimu huu umeisha, na tunamshukuru Mungu, kile tulichokuwa tunakitaka, chochote tulichokitaka Mwenyezi Mungu ametupatia na mambo yanasonga mbele.
Akili, ni mechi gani ambayo kwako kwenye msimu huu ilikutoa roho ngumu?
Hakuna, hakuna. Hakuna.
Ndio.
Akili, tumeweza kuwaona leo kikosi cha Yanga kifanya moto wake ule ule, kama tukimwona Aziz Ki, tukimwona Fiston Kalala Mayele. Itoshe kusema hata Mayele akisema aondoke leo, Yanga itabaki kwa vile vile, ama kuna pengo kitu kitapungua katika
Wewe jibu ushasema kwamba leo umeona moto ule ule. Sasa ni kujibu nini tena hapo? Si moto ule ule. No Mayele, moto ule ule. No fulani, no moto ule ule. Sijui kuna mmoja hapa alivuruga vuruga kidogo, lakini tukaa tunapeleka moto ule ule. Hayupo, moto ule ule.
Leo pia kuna tunzo za wachezaji. Wewe unatamani kumuona nani akichukua kiatu?
Huyu jamaa.
Si kuna watu wawili pale?
Hebu uliza vitu vingine.
Si kuna watu wawili wanalingana pale.
Inajulikana. Watu wawili na nani bwana? Nani na nani?
Saido na Mayele.
Saido, ngoja nikwambie. We dogo, naomba kiatu, naomba. Sio mbaya. Sio mbaya hata mkimpelekea hichi.
Safi.
Ndio.
Kwanza we dada sogea hapa. Sogea. Mwandishi naomba.
Mpelekee Saido kiatu chake.
Mwandishi na kuomba. Wewe una access ya kufika kwa rais wa nani wa TFF, Bwana Wallace Karia. Nikuombe nikukabidhi hichi kiatu, utakwenda kumpa ili pale kwenye hizo tuzo basi shika we mpe huyu.
Sasa Akili, kiatu hiki kishatumika na cha watu.
Mimi nakupa. Mpelekee Saido, mpelekee Saido hivyo. Kwanza hichi ni kizuri na atashukuru kweli. Maana kuna wimbo nasema shukuru Mungu kwa kila jambo, na hata hichi ashukuru Mungu.
Kiatu cha dhahabu cha heshima.
Ndo hichi. Wewe uoni dhahabu hizi hapa? Uzioni? Au hujaona? Kwa hiyo nisikilize.
Itoshe kusema Saido hana ubora wa kuchukua kiatu kile cha
Hana ubora, hana ubora kwa sababu ukija kuangalia kwenye bato ya Saido na kwanza kuna magoli aina mbili, aliyohama nayo na aliyoyapata pale, na hatua ya mwisho wakajichanganya kutaka kuyatengeneza, lakini mwisho wa siku bora maji na mafuta yanajitenga Mayele hana goli hata moja la nini, la pena.
Kabisa.
Umenielewa? Ndugu yetu ana magoli sijui 800, sijui 50, sijui 100 na za pena. Kwa hiyo huwezi kumlinganisha Mayele. Na nikuombe ukifika nyumbani utubu dhambi zako. Useme Mwenyezi Mungu nisamee, nilimfananisha Saido na Mayele. Ni vitu viwili tofauti. Mayele hatakiwi kufananishwa na mchezaji mwingine aina yoyote. Labda niseme tu kuna tetesi nyingi kwamba Mayele anaondoka. Mimi niseme Kwa level tulizofika Yanga, kama Mayele, kama kuna timu itatokea ikaweka mpunga mnene, naomba viongozi wetu wamwache aende. Aliyoyafanya ni makubwa, na hapa tulipo tunatakiwa tule tulichokivuna, tulichokipanda, si ndio? Tuvune tulichokipanda. Maana yake ni kwamba tumemleta Mayele, amefanya vizuri. Ana kiatu cha Afrika mpaka hivi sasa, ana magoli sijui 7 huko, sijui 7 sijui 8 huko kwenye mashindano ya wakubwa 7, Na moja kwa moja kuna matimu yana hela nyingi sana huko. Kwa mpaka hivi sasa kama kuna timu itafika bei, waje tukae, wamchukue tu. Na niwaombe viongozi, isifike wakati wakambania Mayele ili mbeleni huko asije kaenda free tusipate chochote. Wamwache aende, sisi tutashukuru. Na mpaka hapa hakuna mwana Yanga atakayechukia wala atakayejisikia vibaya kwamba kwa nini Mayele anaondoka. Kama kuna mpunga kuanzia 2B, unazijua 2B, kama kuna bilioni 2 ziko mezani, wamwache aende fresh, kiroho safi, na asiwepo mwana Yanga atakayejisikia vibaya kwa Mayele kuuzwa.
Asante sana.
Mia mia.